Unaenda wapi? Ngoja kwanza, wewe umeshinda leo goli 5 kaka.
Tumeshinda 5.
Kaka. Pacome inakuwaje?
Shwari.
Yuko vizuri.
Kama upepo.
Wewe Jumamosi siku yenu bana, njoo hapo. Jumamosi siku yenu, njoo hapo. Mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Wewe mbona bado kama bado? Tayari?
Tuko vizuri.
Sema sasa kama tayari.
Bwana 5G leo kuelekea mchezo
Kama upepo, yani ukijaa kwenye mfumo wa Yanga Afrika lazima ule mkono. Anayebisha alete timu yake aombe mechi ya kirafiki aje uwanjani. Kama naona wenzia watoto tumewafunga 5, yeye anaweza kufunga nyingi zaidi ya kufungwa chache zaidi ya hizo, aombe mechi ya kirafiki aje uwanjani. Sisi ndio Yanga Afrika, tumetuma salamu kwa Waarabu kwamba tuko pale pale. Kipigo kila mtu ashinde mechi zake nyumbani.
Bwana, leo kikosi kilivyotoka leo hujapata na mchecheto fulani hivi kuwaona baadhi ya nyota hawapo?
Mimi sija nanili kwa sababu kwanza kama Pacome nimefurahi hajacheza kwa sababu yeye ndio nyota wa mchezo ujao klabu bingwa. Kwa hiyo vizuri hajacheza kwa sababu huwezi kumleta bwana harusi kwenye shughuli ndogo kama hii, unawaachia wengine, unawachanganya changanya tu dagana na nili kambale watu wamalizie.
Okay. Imekuwa mapema sana.
Mpaka Jumamosi hiyo inakuwa zimeotaota kidogo zinaonekana onekana. Sasa hapa bado nimezinyoa nyoa ili zikae vizuri mpaka Jumamosi.
Hivi bridge nini wanahitaji bridge?
Sikiza, sisi wa Marekani ni bridge. Ongea tu vizuri bridge.
Bleach. Okay, bleach ni sharti unyoe kabisa kipara hii.
Haya, lazima unyoe. Ukitaka kuweka hivyo hivyo unaweka, lakini ili uwe kizuzwa zaidi. Umeelewa? Kizuzwa zaidi lazima uweke, upunguze nywele kidogo ndio uweke bridge. Ndio inapendeza zaidi.
Wanasema mmepiga leo bomu mochwari.
Hamna bomu mochwari. Huyu anayekuambia tumepiga bomu mochwari, mwambie alete timu yake. Au muulize timu yake ilifungwa ngapi alipokutana na Yanga. Umeelewa? Kama mtu anamuona kapigwa bomu mochwari. Mimi naona kwa mimi nimefurahi Polisi kufungwa 5 kwa sababu Polisi ni timu ambayo iko katika ratiba zetu, si katika mechi ngumu. Kwa hiyo kufungwa 5 nimefurahi. Sasa yeye anasema timu ndogo, anajua yeye, lakini mimi najua Polisi timu kubwa.
Bwana, majini mmeyafungulia. Naona Gwede bwana kaweka chuma mbili.
Kama upepo. Yaani majini yetu yamerudishwa, tumempa mtu mwingine kama upepo.
Kwa hiyo kule saizi mambo shwari.
Kule mambo shwari. Kule ataendelea kusaga.
Ataendelea kusaga nini? Si mambo shwari.
Ataendelea kusaga meno kwenye benchi. Atasubiri.
Wewe mambo?
Shwari.
Uko vizuri? Mbona umechoka sana?
Sijachoka, ni wewe tu umenitazama vibaya.
Hujafurahishwa na hizi 5G?
Sifurahishi wakati naona wewe umesema nimechoka, basi kwenye kuchoka juu nilikuwa nashangilia sana.
Goli la kwanza kabisa Gwede anakosa, naona unashika kichwa. Shida ilikuwa nini?
Hamna, nilisikitika tu kuona amekosa ile goli. Lakini nashukuru Mungu kamsaidia akapata nafasi, akajifungia zake magoli mawili, kafungua milango, kaondoa nuksi, mikosi yote ya midomo ya watu wachambuzi. Kwa sasa hivi nadhani hawana la kuongea tena, watafute lingine la ndani.
Lakini wanasema kapiga bomu mochwari. Mbona hakufunga dhidi ya nani pale KMC?
Muda wake ulikuwa bado. Nadhani muda wake umefika, ndio maana akaweza kupata nafasi na akashinda. Kwa hiyo tunaendelea kumuombea heri, hata Jumamosi yeye ndo akawe mtu wa kwanza kufunga, afu Pacome afuate.
Okay. Basi sawa, sisi tunasubiria Jumamosi.
Inshallah.
Wewe inakuaje?
Poa poa.
Yuko vizuri?
Kama kawa.
Mbona kichwani kumependeza mapema sana? Shida nini? Mbona mapema mno na shughuli Jumamosi?
Katika siku tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana ni Pacome Day. Maana wachezaji wengi wamepita, lakini mimi binafsi nimeipenda na maana nimefanya nao mapema sana.
Okay.
Tumefurahi.
Bwana, kikosi kilichopangwa leo umeridhisha na pila lililopigwa?
Wachezaji wote wasajiliwa katika timu yetu ya Yanga wapo 30. Kwa hiyo yeyote atakayepangwa kucheza, sisi lazima tulizike kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wanaopata mishahara na wanatakiwa wafanye kazi. Tumelizika na kikosi.
Okay.
Yeah.
Na leo umefurahi Gwede bwana kafunga bwana.
Kwanza wajina wangu mwenyewe naitwa Joseph, yeye mwenyewe anaitwa Joseph vile vile. Joseph Gwede, mimi huku Joseph Kizenga. Wajina kanipa moto leo. Na Jumamosi naomba Mungu naanze kuingia kambani, alafu afuate huyu mzee wa Bleach.
Bwana Belouizdad bwana, wamekuja full squad, mashabiki kama wote.
Ni kweli kitu kimoja bwana mtangazaji. Baada ya game utakuja kutuelezana kwa mara ya pili. Wao watakuja kufa kamba hizi. Siku zote bwana, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Sisi wale hao watoke hata siku moja bali. Wajiandae kisaikolojia. Zile salamu tu. Watapoteana.
Kwa unataka kuwaambia nini?
Wana mashabiki na wanachama wa Yanga toka tiketi kwa wingi kuanzia sasa na kuendelea Jumamosi kujaza uwanja wa Taifa.
Tukawape moyo wachezaji wetu, na imani kabisa tutapata pointi 3 na tutakuwa na pointi 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tutafuzu group letu.
Basi fresh, tukutane Jumamosi.
Inshallah, inshallah.